Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine mnaongea naye ni Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Ndugu zangu wapenzi wa Dr. Shabani Kagufa, tunaendelea kuwataarifu kwamba kwa sasa pia tumefungua sehemu nyingine, kituo kidogo hiki cha kuuzia dawa asili. Naam, maeneo ya hapa Mkuyuni, karibia na kituo cha polisi. Ukifika maeneo ya Mkuyuni ukauliza kituo cha polisi Mkuyuni kiko wapi, basi maana yake ni maeneo ya sokoni hapa. Kwa hiyo hiki ni kituo kipya, lakini mkumbuke pia tunapatikana maeneo ya kata ya Butimba, ni opposite na kata ya Mkuyuni. Pia napo pia pale kuna ofisi yetu, lakini pia ukienda maeneo ya Buhongwa kuna ofisi yetu pia, ukienda maeneo ya Ramadi kuna ofisi yetu pia na maeneo mengine mengi. Lakini leo tuzungumzie kwa maeneo ya hapa Mkuyuni ndani ya wilaya ya Nyamagana, naam, lakini pia kata ya Mkuyuni katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu, tunataka tuwaeleze habari njema ambayo Watanzania wasiokuwa Tanzania wengi wametamani kusikia habari njema kupitia dawa asili. Hapa mkononi kwangu kuna dawa moja inaitwa Dr. Asthma. Watu wengi tuelewe, wana matatizo ya kutokupumua, yaani ukosefu wa kupumua. Watu wana matatizo ya ukosefu wa kupumua. Naam, lakini pia wengine hata anapopumua kunakuwa kama kuna mluzi unayetokea katika maeneo ya kifua chake. Haya yote ni maradhi ya magonjwa yanaitwa athma, au wenye vifua vya kubana, wenye kifua cha pumu na wenye maradhi aina mbalimbali. Kwa hiyo leo tunazungumzia maradhi ya kifua ambayo dawa yake sahihi na majibu ya magonjwa hayo ni dawa hii unayoiona inaitwa Dr. Asthma, ndiyo majibu ya maradhi ya namna hiyo. Dawa hii kama unavyoiona, kwa mtu ambaye ameugua kwa muda mfupi sana, dawa hii inapaswa kuwa chupa moja anapona. Lakini kwa wale watu ambao wameugua kwa muda mrefu, anaweza akatumia kopo mbili. Lakini kwa yule ambaye ameugua muda mrefu sana, atatumia kopo nne na kisha anapona kabisa maradhi yake. Kwa hiyo ni dawa ya kisasa ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa asali. Dr. Asthma basi ndiyo majibu ya maradhi ya kifua chenyewe, aidha kifua kikuu au kifua cha kubana. Wale wanaepumua kwa shida, wenye allergy mbalimbali, tumia Dr. Asthma, ndiyo majibu sahihi ya maradhi yako. Lakini si hivyo tu, tutazungumzia kwa uchache sana. Kuna dawa moja hapa inaitwa GUFAX Chango. Hii ni dawa yenye majibu sahihi kwa kina mama ambao wanasumbuliwa na chango na wengine kupoteza kabisa kutokushika mimba, na wengine husumbuka sana chini ya kitovu kusikia maumivu pamoja na mgongo, anaumia sana. Kwa hiyo hii ndio dawa sahihi kwa ajili ya kuponyesha maradhi ya chango linalokusumbua wewe, na ili uweze kupata ujauzito, au kwa wale ambaye akibeba ujauzito akinasa mimba, mimba zinatoka, basi tumia GUFAX Chango, ni majibu sahihi kabisa ili uweze kujipatia mimba na hatimaye kupata tunda ambalo ni mtoto. Maana yake mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni rijali, furaha yake ni kuona anakuwa na watoto, kwa sababu watoto ndio wanaweza kukusaidia baadaye katika majukumu mbalimbali. Kwa hiyo mama zetu, baba zangu, wale ambao wanasumbuliwa na chango, hata wakina baba pia wenye matatizo ya kushindwa kuzaa kwa sababu ya mshipa au chango, basi tumia GUFAX Chango, ni majibu sahihi kwa maradhi hayo yanayokusumbua. Lakini si hivyo tu, tunazo dawa nyingi sana katika ofisi zetu. Kuna dawa aina mbalimbali. Kuna Gauti Aloe. Watu wengi husumbuliwa na sumu zitokanazo na vyakula kama vile ulaji wa nyama nyekundu na vyakula vingine vyenye kemikali. Watu hawa ambao wamepoteza mfumo wa kuona, hawezi kuona vizuri. Watu wengine ambao sasa amekuwa na maradhi, hatimaye wakati mwingine kupata maradhi ya presha, na watu wengine kusumbuliwa na miguu kuuma, miguu kuwaka moto, mgongo kuuma, na yote hii ni kwa sababu ya sumu ambazo zimezidi kiasi, na wengine hata hatimaye kupata uvimbe tumboni. Kwa hiyo tumia Gauti Aloe, ndio suluhisho ya kuondoa uvimbe wote ulionao katika tumbo lako, lakini pia ndio suluhisho kwa ajili ya kuondoa wale watu wenye matatizo ya tezi dume, lakini pia ndio suluhisho kwa ajili ya kuondoa wale watu wenye maradhi ya gauti, yaani magoti kuuma, lakini na maradhi mengine yote tuliyoyasema yanayotokana na uric acid. Ndugu zangu, tuna dawa nyingi sana, na dawa hii matumizi yake ni sahihi tu. Matumizi yake Ni mepesi kabisa. Maana yake utatumia kijiko kimoja kwenye maji ya vuguvugu na kisha unakunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Na ukimaliza chupa moja, nenda kapime hospitali ili uangalie kama uric acid itakuwa imeisha. Na kama itakuwa bado ipo, basi malizia kwa kutumia kopo lingine ili uweze kurudi katika maisha yako ya kawaida. Naam, wale waliopoteza kumbukumbu, wenye matatizo ya viungo, kukosa nguvu, basi tumia Gout Aloe, ndiyo suluhisho ya matatizo ya uric acid. Kama mnavyoona tunazo dawa nyingi sana. Kama mnavyoona tunazo dawa nyingi sana. Tuna dawa za madonda ya tumbo ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa asali. Kama unavyoona tunazo dawa hizi ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa asali na ndiyo majibu sahihi kwa wale watu wenye maradhi ya madonda ya tumbo. Lakini pia wengine huwa wanaita asazi, lakini asazi ni kizungu tu, lakini hayo yanaitwa madonda ya tumbo. Lakini watu wenye matatizo ya bawasiri, UTI, hayo ndiyo majibu sahihi. Tuna dawa aina nyingi sana kwa ajili ya kuondoa maradhi ya aina mbalimbali. Ndugu zangu, karibuni sana katika kituo chetu hapa Mkuyuni na maeneo mengine yote tunakopatikana. Lakini ukihitaji kumpata Dr. Kagufa, unaweza ukapiga simu kwa kutumia namba zifuatazo. Unaanza na jumlisha 255 762 62 6975. Narudia tena, unaanza na jumlisha 255 762 62 6975. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna vipindi vingi ambavyo tunavipeleka YouTube. Nenda YouTube, basi nenda kaandike Dr. Kagufa, utajifundisha mengi sana. Tunaelimisha bure. Naam, lakini pia tunatoa ushauri bure. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, mnakaribishwa sana. Pigeni simu, lakini sisi tunafanya kazi ya Mungu. Matibabu ya watu wazima tunatoa bure, wazee, wajane na mayatima, matibabu yao ni bure. Karibuni sana. Duniani kote tunawakaribisha ili muweze kupata matibabu ya kiimani. Tunasema kauli mbiu yetu, tunasema tiba ni imani. Kwanza muamini Mwenyezi Mungu kwa sababu pekee ndiyo mponyeshaji wa kila kitu. Wazee tunawatibu bure, karibuni sana. Basi mimi niwatakie jioni njema kwa kusema wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.